Yeah. Ilikuwaje ukapata kusema kwamba acha katika hili tatizo nikamtafute mganga? Ilikuwa ni tatizo gani?
Ilikuwa ni tatizo kubwa nakumbuka. Waga linanipa shida sana, lakini niseme kwamba kuna kipindi nilikuwa niko Dar es Salaam, ya nilikuwa nipo kwenye mambo ya designing sasa, mambo ya fashion. Yes, kwa hiyo kule tulikuwa tuko watu wengi sana na nilikuwa napambania ndoto zangu ili kwamba niweze kuwa designer mkubwa.
Designer mkubwa.
Kwa hiyo sasa tukaingia kwenye mambo mengi mengi ya mashindano kwa ajili ya hizo mambo za designing nguo. Nikajikuta nimeingia kwenye category nyingi nyingi tu, kwa sababu kazi zilikuwa zinaeleweka, watu wanazipenda, fashion nzuri watu wanazipenda, na nilikuwa na crew yangu pia. Nilikuwa na watu mamodels ambao nilikuwa navalisha nguo na tunaenda kwenye shows mbalimbali. So iliniwia vigumu nilipokutana na wenzangu ambao wamezifanya hizo kazi kwa muda mrefu. So wakasema kwa nini huyu dogo amekuja kasi hivi? Haiwezekani. Yaani haiwezekani kwa sababu nilikuwa ninaelekea kuwa upcoming designer. So nikajikuta tayari nimekwisha kukutana na cha kukutana. In short ni rogwa. Yes, nilivyorogwa.
Viashiria gani viliashiria kwamba umerogwa? Yaani ukajua kwamba hapa sasa nimerogwa.
Yeah. Viashiria vilikuwa vingi. Vilikuwa vingi kwa sababu ile hali ambayo nilikuwa napitia. Manake nilipata ugonjwa ambao nilipelekwa hospitali. Nilipelekwa hospitali karibia tatu, Mwananyamala hospitali, nafikiri Amani sijui na sehemu nyingine. Lakini hawakuweza kujua kwamba naumwa nini. Lakini nilikuwa niko hoi na kakamaa, mwili unakauka, maji yanavuja hapa kifuani. Maji yanavuja yanatiririka hivi. So hospital akasema kwamba hatuelewi. So baadaye nilipitia changamoto sana. Kwa hiyo ndio ikawa sababu kubwa ikanipeleka hadi kwa waganga wa kienyeji.
Uliomba wewe kupeleka kwa waganga ama kuna mtu alikushauri kwamba kwa hili tatizo lako sababu tuoni ugonjwa, naomba nikupeleke kwa waganga wa kienyeji?
Nafikiri familia yangu walishauriana sasa, manake mimi naumwa. Mimi naumwa, kwa hiyo familia yangu walishauriana kwamba bwana tumpeleke kwa mtaalamu. So walinipeleka kwa mtaalamu wa kwanza, wa pili, wa tatu, kama wa nne, lakini ikawa failure kabisa.
Yeah. Yeah, ndio ukasema, ndio wakashauriana tena kwamba tumpeleke kanisani.
Hawakushauriana kwenye hilo. Kwenye hilo hawakushauriana, maana nilikuwa tayari sasa nipo kitandani, niko hoi sana, maanake kwamba nasubiri tu masaa kama si dakika.
Okay.
Ya siongei, sifanyi chochote. Baadaye wakasikia tu kwamba nataja mchungaji, lakini nilikuwa siongei. Ndo wazo likawajia kwamba ametaja mchungaji, tumtafute nani?
Mchungaji.
Mchungaji. So katika hilo akawa amempata mchungaji, akaja, alivyokuja akafanya huduma, alivyofanya huduma matokeo yakaonekana, nikaweza kuamka pale.
Bwana, ilichukua siku ngapi? Ilichukua siku ngapi?
Kwenye hilo zoezi ni dakika kadhaa tu.
Ukaanza kuamka.
Yeah.